Karibuni tena katika studio zetu za Amani program. Hapa tena tuko na Moses ambayo sisi wote tumeshamjua. So kwa introduction tena tutafanya tu, mimi kwa majina kama kawaida naitwa Ben kutoka Mumias, na tuko hapa na mwenzangu ambaye atajiintroduce kwa majina yake yote, ambayo tuko na maswali kadhaa ambayo tunataka kuendelea nayo. Baada ya kujiintroduce ndio nitakuja na hiyo topic, alafu tumuulize maswali kadhaa. Karibu ndugu yangu.
Kwa majina namuuliza kama MOSES Aura, nimeokoka nampenda Yesu kama mwokozi wangu.
Amen. Okay, sawa. Leo topic yetu ambayo tumeleta kwenu wasikilizaji ni moja kwamba katika kanisa tuko na watoto wadogo, tuko na wanarika, tuko na watu wakubwa. So swali yangu ya leo kwako ndugu Moses ni kwamba mtu anaweza okoka kama mtoto mdogo ama kama mwanarika na azoeke kama bado ameokoka. Na nataka unijibu ukizingatia majibu mawili. Ya kwanza ni la. Kama ni la, sababu inaweza kuwa nini ifanye mtu asikuwe na wokovu mpaka uzee wake? Na kama ni ndio, ni nini unaona inaweza saidia mtu azoeke na huo kama bado ameokoka? Karibu.
Okay, asante sana Brother Bernard na kwa swali mzuri. Mbali ningependa unitofautishe katika hiyo tamshi ambayo umetamkia umetumia ya kwamba watoto. Unajua sasa hivi tuko na watoto ile rika ndogo na kuna watoto wana youth au sasa sijui unaongelea kuhusu watoto wagani, watoto ambao bado wanazaliwa wadogo kwenye umri ama wana youth.
Asante sana. Ningependa ukieleza maelezo yako uzingatia vikundi viwili ambao ni watoto wa Sunday school. Ukishamaliza mazungumzo yao kuhusu watoto wa Sunday school, pia utaenda kwa wanarika ambao ni wana youth, ili utueleze tuelewe kutoka hapo. Venye tumeuliza tu kutoka mbele, mtu anaweza linda uokovu wake kutoka utotoni hadi uzee au la?
Okay, asante sana Brother Bernard. Nikienda moja kwa moja nitatangulia kwa upande wa wokovu kwa wale watoto ambao ni wadogo bado au si wana youth, watoto wadogo bado. Mtoto anaweza okoka kama angali mdogo na azeeke afike kiwango cha uzee wake kama bado ameokoka. Kwa sababu gani? Mtoto mdogo kulingana na venye atakuzwa na wazazi wake katika njia za Mungu, atagrow hivyo hadi aendelee mbele hadi kuzeeka kwake. Sana sana labda unaweza pata labda mtoto amelelewa na amezaliwa na wazazi wake wawili, wakaanza kumlea katika njia za wokovu, na hizo njia za wokovu zikamlea hadi akafika umri wa juu. So unajua mtoto, hata kuna msemo unasema mtoto jinsi umleavyo ndivyo akuavyo. So unapomlea katika njia za wokovu, atagrow katika njia za wokovu hadi kuzeeka kwake. Labda sasa upate mtoto alikuwa kama angali mdogo alikuwa anapenda nyimbo za kwaya, alikuwa ameokoka na ikafika mahali na akaingia katika njia zingine zisizompendeza Mungu. Sana sana haswa hiyo mambo inafanyikanga hivyo, unafika mahali unapata au wazazi wenye walikuwa wanamlea kuna mmoja wao wametengana, ama wao wazazi labda wamefariki, wamewawacha. Hapo unajua kama mtoto jinsi unavyosikia terms inaitwa mtoto, lazima ataanza kuchanganyikiwa. Lakini mtoto anapokuwa na wazazi wake wamlee katika njia za wokovu, niko na imani ya kwamba hakuna jambo lisilomshinda Mwenyezi Mungu, atagrow akiwa ndani ya wokovu mpaka katika uzeeni wake.
Mm-hmm.
Na ukipata mtoto mwenye sasa inafika mahali ameokoka na anarudi nyuma, lazima hapo kuna utengano katika baba yake na mama yake, ama hao wazazi walifariki ya wako. Sasa unajua sasa wakishafariki wako, ataanza kulelewa katika malezi ingine yenye si labda sio damu ya wokovu, au watu wako tu katika mambo ya dunia, ama wanapoenda katika nyumba za Bwana ile kwenda tu ati siku ya Sunday watu wanaendanga kanisani.
Asante sana hapo kujibu. Umezingatia wana watoto ambao ni wa Sunday school.
Mm.
Nikiuliza swali kwa wale watoto ambao ni wanarika, Wanarika wengi, unajua, wengi wao unapata walianza vizuri wakiwa watoto, lakini mtoto akifika kuwa mwana youth, hapo ndo unapata kwamba mwili wake umeanza kuwa na mabadiliko, ameanza kuwa mtu mkubwa. So unapata kwamba wengi, kulingana na utafiti wetu ama utafiti ambao umefanyika, wengi utapata kwamba wametoka katika ule uokovu kwenda kufuata maneno ya dunia. Sababu ni gani, na unaweza kuwa advise kivipi ili wafuate njia inavyofaa, waende na uokovu mpaka uzeeni?
Okay, asante sana. Nikizungumzia sasa upande wa wana youths ama wanarika, naweza kukwambia kwamba kulingana na wana youths, upate mwana youth ameokoka na ifike mahali hadi hiyo wokovu wake azeeke nayo, ni ile venye amelinda mwenyewe. Sasa unajua mwana youth ni mtu mwenye ameshakomaa kiakili, anajua hii jambo mzuri, ile ni jambo mbaya, na inalingana na yeye mwenyewe katika zile vikundi anakaa ndani. Unapokaa katika zile vikundi zenye si wale wa zile vikundi, si zile vikundi zinapenda mambo ya Mungu, lazima pia itafika mahali. Unajua spirit ni kitu kingine mbaya sana. Spirit ni kama attack. Attack itakuattack katika ile vikundi zenye wanatembea katika njia isiyompendeza Mungu, utapata umepotea. Lakini wewe ambao umeokoka na wewe ni mwana youth, unatembea katika kikundi cha wale watu ambao wameokoka, kusema ukweli, hakuna venye utakuja kufanya nini, kupoteza wokovu wako hadi uzeeni mwako. Lakini unapokuwa na mambo mawili, unajua sasa sisi kama wana youth tuko na kitu inaitwa kujichanganya. Leo niko kwa Mungu, kesho niko kwa mambo ya dunia. Lakini unapojiweka kwa Mungu, unapojiweka kwa Mungu, lazima utafaulu na utawin kufanya nini? Kuzeeka katika njia za wokovu wako. Once wewe mwenyewe ujitoe katika zile vikundi zenye si sahihi na si mzuri, lakini unapotembea katika kikundi ambacho kinampendeza Mungu, utazeeka katika hiyo njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Alafu na jambo fulani nimesikia ukizungumzia kwa wao wana youth, inafika mahali mpaka mwili yao inaanza kubadilika. Mwili kubadilika, hiyo iko na ni kitu ambayo iko normal kwa mwanadamu, lakini sasa ni wewe mwenyewe katika nyumba ya Bwana, kwa sababu hii mwili yetu ni hekalu la Bwana. Mungu anapoona ya kwamba yaani una fight kwa mambo mengi kuhusu yeye, una fight kwa ajili ya kumtafuta mwenyewe, atakuwa na nguvu ya kulinda mwili wako na kucontrol hadi ile wakati, hadi ufikie katika ile wakati utapata ubavu wako, ama utapata ule mtu ambaye unafanya nini, unapendana naye na mwili wako sasa ikuwe kibaridi.
Asante sana, Brother Moses. Sasa wacha tuzingatie ule umri ambao ni umri wa makamu. Nimeshakuja nikakuwa youth, sasa nimeanza familia yangu, naenda nikiendelea. Utapata wengi tena hapo mahali kama waliotoka watoto wakiwa wameokoka, wengine wamefika katika umri wa youth wakiwa wakaokoka, lakini inafika mahali kwa sababu umeanza kukuwa na majukumu mengi, unapata wengi sana huendelea wakikuja kama walikuwa wameokoka, wana backslide ama uokovu unaisha. Ni nini ambayo unaweza waadvise na ni nini haswa ni wanaweza fanya ili waweze kustahili ama kuhimili huo uokovu?
Swali mzuri sana na ningependa na nakushukuru Brother Bernard, na hilo jambo linasumbua sana sana wana youth ama wanarika sana, linawasumbua sana. So hapo mwenyewe hapo kulingana na ile swali umeuliza about mtu anaweza kuwa mwana youth na ifike mahali na apatane na mwenzake na wapendane na waanze kujenga familia yao ama kupata familia yao. Sana sana hiyo mambo huwanga inatendeka, lakini ni nyinyi wenyewe, ni nyinyi wenyewe mnapopatana, kama mlipatana katika nyumba ya Bwana, inafaa mwenyewe mshikiliane imani. Unapoona imani ya mzee inarudi chini, wewe kama mama tafuta mbinu ya kurudisha imani ya mzee iwe juu katika mambo ya Bwana. Unapopata imani ya mama iko chini, wewe kama mzee jaribu kufight venye unaweza rudisha imani ya mama katika njia za Bwana. Na sana sana hilo swali ambalo umeuliza linafanyikaga sana sana kwa wanarika sana. Unapata mwanarika labda amekuja amepata mchumba wake, ametoka katika kanisa ya SDA, na wewe unaomba Catholic ama ACK ama wewe hata ni Muislamu. Sasa unapata katika hii nyumba, katika nyinyi, katika hii ndoa yenu mnaanza kuvurutana, wewe huyu anataka uende kwake, wewe anaenda kwake. Lakini mnapokaa katika meza moja, mjadiliane, mseme, ah, mimi mzee, mimi ni mwenye nyumba, nataka wewe kama mke wangu tuwe tunaenda kushiriki katika kanisa ya synagogue ama kanisa ya ACK ama kanisa ya Neno, vitu kama hizo. So sana sana mvurugano unatokanga kwa hapo mahali pa nini, pa nyumba ya Bwana. Wewe unaenda katika kanisa la fulani, mimi naenda katika kanisa fulani. Sasa unapata hiyo mvurugano inafika mahali sasa mnaanza kuamua wenyewe, mimi siendi, mimi siendi, na unapata shetani anawaandama na mnarudi mnafanya nini? Mnakaa hapo na wokovu wenu inafanya nini? Inaishia hapo. Lakini katika ndoa yenu mkiingiza Bwana na mweke Mungu deeper na mweke maelewano, hakuna venye wokovu wenu itakuja kufanya nini? Itakuja kurudi chini na mzeeke bila wokovu wenu. Asante.
Asante sana ndugu Moses. I think tunaendelea vizuri, watazamaji wenye mnaona kuna tunapata maoni mazuri katika ndugu yetu Moses ambayo ni mshirika wa kanisa kubwa la Synagogue, na ako na mafunzo mengi kwa wanarika, ako na mafunzo mengi kwa watu wale ambao wanapenda kubackslide, wale ambao wanapenda Mungu lakini sababu za changamoto unapata ya kwamba wanarudi wana backslide sababu hawajielewi. Sasa kwa ndugu Moses, hayo umesema wote kwa wanarika, kwa watu ambao wanaelekea umri wa makamu sababu za ndoa, mpaka watoto wadogo. Ni nini haswa wewe kama mshirika wa kanisa la Synagogue unaweza eleza nini wananchi ambaye inaweza fanya kwamba hata akiwe mtoto, akiwe mwana youth ama akiwe mtu mkubwa, inaweza mleta na akuwe na hiyo bond ama akuwe na huo msimamo wa kumfuata injili ya Bwana?
Asante sana Brother Bernard. Sasa naona mimi kama Moses ambaye nashiriki katika kanisa ya Synagogue Kenya hapo Mlolongo, naweza wahimiza kwamba sana sana sisi kama wana youth hatupendi sana sana kuhudhuria ibada, na huwanga nawaambia kwamba tunakuwa na ibada ya teaching sana sana ukiwa kanisani, usitegemee Jumapili peke yake ati ndio siku ya kwenda kanisa. Hapana. Hapo kanisani najua mpaka kuna mikutano zenye makuhani wenyu ama mapasta zenyu wangu wanapanga. Sana sana penda kuhudhuria mikutano za mafundisho. Mafundisho, ukiona pasta mchungaji wako ameweka mikutano, hizo mikutano kuna yale mafunzo huwanga anaanza kuwafunza. Kama sasa mimi mwanarika, kitu nimefanya nimegrow sana katika njia za wokovu ni hiyo teaching yetu. Tutakuwa na mafundisho on Tuesday kuanzia saa 11 jioni. So hiyo mafundisho imenifunza kwa ajili ya kusamehe, kwa ajili ya kumjua Mungu, kwa ajili ya kugrow katika njia za wokovu, kwa ajili ya kufanya nini? Kusamehe na kuomba msamaha na mambo mengi. Na naona tangu niingie katika njia za wokovu Mungu amenilinda sana. Alafu jambo lingine wanarika, kitu wanga inalinda, inakulinda katika maisha yako ni sadaka yako na fungo lako la kumi. Unapomkumbuka Mungu katika jambo lolote, haki yeye haezi fanya nini? Haezi kosa kukumbuka. Alafu kitu kingine wanga inatupoteza sana sana ni wewe ati uko mbali na wewe ati wewe labda Mungu amekubariki, ati kazi yako ni kutoa tu sadaka, lakini hataka kuattend. Jaribu kuzoea kuattend services. Service, unapo attend services kuna kile kitu ambacho utajifunza hapo na kitafanya nini, kitakujenga. Asante sana Brother Man. So nikimalizia ni wewe mwenyewe kufanya nini? Kujiweka katika hizi ibada za mafunzo, teaching. Teaching ndio ile unapata mwanarika una grow katika wokovu wako.
Asante sana Brother Moses. Tukiendelea, nimebakisha tu maswali mawili ili tutamatishe hili onyesho letu la leo. Na kitu ya kwanza ama kitu ingine Moses ambayo nimependa, brother ndugu Moses ametufunza mafunzo haya na nikiweka tu kwa breakdown. Kitu ya kwanza, kama wewe ni mtoto mdogo ambao bado una grow kiroho, kitu ambayo inaweza fanya ukakua ukatengana na injili ama uokovu ni kutengana kwa wazazi wako. Kitu ya pili, wanarika, ambapo unaenda kuoleka, ukishaoa utapata watu wako katika kanisa tofauti ambao wanakuja, mnaanza kuwa na huo mvurugano, twende kwa hii kanisa ama hii kanisa. Then watu ambao wako kwa umri wa makamu utapata kwamba kunakuja uzito wa kifamilia, kulinda hii familia ama kutokuwa na imani katika kile itafanya kwanza mkabre. Ndugu Moses, before tumalize, ni nini unaweza ambia wananchi ama watu wetu, watazamaji wetu kama kusummarize hii kitu yote ambayo umetufunza leo before tumalize?
Asante sana, imekuwa mjadala mzuri sana about ya venye unaweza backslide kwa njia za wokovu ama venye unaweza inuka hadi uzeeke nayo. Mimi kitu naweza waambia ni hapo tu nyuma venye nimejaribu kuwahimiza ya kwamba ukiwa katika nyumba ya